Nyote waizi nye. Hebu angalia mmeua.
हम सब चोर हैं।
Anasema kweli sisi wote ni waizi.
और पता है ऐसा क्यों है?
Unajua ni kwa nini?
पूरे 40,000
Unafahamu ni kwa sababu gani tunaiba? Au ni kwa sababu gani tunataka hizi pesa?
सिर्फ
Unajua hawa wakulima walikufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya riba ya 400,000.
के बाप के साथ।
Unajua kilichomkuta binti? Unajua?
पता है?
Wajua? Unajua kilichomkuta huyu mtoto wa kike? Wafahamu kitu gani kimemkuta? Kaliki, unachelewa. Sasa hadithi zinatolewa. Huyu jamaa sio kwamba anaiba kwa sababu anataka pesa, kuna namna.
कर ली ना अच्छा।
Anasema unajua sasa hivi unajiandaa kwa ajili ya mitihani. Anasema ndio, lazima niwe wa kwanza baba. Hiyo ni nzuri, nakubali. Haya, nipatie nenda kafanya mitihani. Hawa ni wakulima ambao walikufa 10,281. Walichukua mikopo, baada ya kuchukua mikopo wakawa wamelipa pesa, lakini ile riba ikawa imewashinda, wakawa wanachelewa chelewa. Yaani riba, yaani unarudisha pesa ya mtu lakini riba inakuua. Hivi sasa anasema sasa hivi bado sijapata pesa, sijapata hela bado mimi jamani. Na sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, tunashindwa kupata mazao. Nitalipa tu. Utalipa? Unalipa? Unalipa lini? Mkaa mbali na mimi umaskini wewe. Nitakuja kuongea huko na meneja huko bank. Utaongea na meneja?
चपरासी है।
Unafikiri mimi ni nani? Mimi mpuuzi, si ndio? Mtu anapigwa mbele ya mtoto wake tena na vindala, au sio? Yaani vindala, vindala, unajua vindala kama vindala. Halo. Mtoto anatazama, mke wake anatazama. Usinifanyie hivi mbele ya mwanangu, unaniaibisha. Hao wanavaaga misuli. I say, jamaa kamuaibisha vizuri. Kautoa ule msuli, mzee akabaki uchi mbele ya mtoto wake wa kike pamoja na mke wake na watu wengine. Do you understand? Ni shilingi 40,000, si ni elfu laki nne, si ni 40,000 anadaiwa. Unanizalilisha namna hii kwa sababu ya 40,000 au 400,000. Hello? I say, mama anajitahidi kumfunika mume wake lakini ndo hivyo. Masikini masikini. Aya, umepata aibu sasa? Unatakiwa ulipe deni lako mpuzi wewe. Hiyo riba tunaitaka. Si binti akaleta balaa. Binti akaleta balaa. Wewe chukua hiyo trekta. Msichukue trekta jamani, ndo tunaitegemea na kuomba. Na binti yake ndo kipindi cha kufanya mitihani. Mzee akatulia tu, sasa atafanya nini? Masikini ya Mungu, wavuliwa nguo mbele ya binti yako. Asiye mbele ya watu. Hebu acha kulia wewe, huyu binti ana mitihani yake. Akamtuliza mke wake, usilie bwana. Yaani mzee akavumilia kwa sababu binti anakwenda kufanya mitihani. Usiwaze, mimi niko salama. Usijali bwana. Nenda kafanya mitihani, mimi nipo.
चिंता मत कर।
Usilie binti yangu. Wewe, kuna kipindi unaweza ukapita ukaona kama vile hakunaga Mungu. Unaona hiyo? Lakini hii haiwezi kumtoka kwenye kichwa chake huyu mzee. Nimevuliwa nguo mbele ya binti yangu. Alichokifanya, alikwenda kujiua. Kajinyonga, kajining'iniza. Halo. Taya. Ni kwa sababu ya shilingi 40,000 ya riba. Si kwamba alikopa pesa akaacha kuilipa. Hapana. Alilipa ikabaki riba ambayo alikuwa akiitafuta, na kilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Amekosa hiyo pesa kwa sababu binti yake pia kilikuwa ni kipindi cha kufanya mitihani. Halo. Halo. Binti anatoka kwenye mitihani, habari anaikuta habari nzito kweli kweli. Tuonyeshe huruma yako sasa.
चिंता मत कर,
Mkumbuka maneno ya baba yake kwamba
सब ठीक करके रख दूं।
unatakiwa kuwahi kurudi nyumbani, nenda kafanye mitihani na usijali kuhusiana na mimi, mimi niko sawa. Taya. Sasa mzee akaenda kuzikwa, au sio? Wakaja nazikwa, wakaja wao wanaitwaga makolekta, wakusanya madeni. Deni letu. Yaani mtu anazikwa, unataka na hela. Si msubiri tumalize hata mazishi jamani.
अब और क्या चाहिए तुझे?
Sasa wewe unataka nini sasa hivi? Mmechukua na trekta, haya mmechukua trekta.
Bado mnataka na deni. Ile trekta imekaa kwa dhamana ya pesa ambayo tunawadai. Unataka nijiuze au unataka nijiuze? Wewe mama wewe. Wewe unanijua vizuri wewe, usinikamate hivyo. Hii Mangala Sutra hii kidogo mume wako ameshakufa kufa, kama kashakufa kufa hata wewe utabaki mjane mjane. Hebu tugawe hiyo Mangala Sutra. Chai. Watu wa roho zao mbaya wa. Kachukua Mangala Sutra. Binti akaona usinitanie leo utaniambia, akampa kitu. Binti akaivaa roho mbaya. Mtoto wa kike. Tengua mtu shingo. Hii ndio hadithi ya huyu ambaye wanamuona ni mwizi. Watu walikuwa wanalia kwenye treni. Kalki. Hii ni story ya Kalki. Akambusu.
लिया कुमारी तक शांति है।
Anasema hii ni habari ya Kashmir kule. Ni habari ya wakulima.
40
Kwa ajili ya shilingi 40,000. Kumbe hata sio 400,000. Ni 40,000 brother.
वो कर देता।
40,000 na mua mtu.
तुम्हारे डेट के 40,000 करोड़ रुपए यूं ही माफ कर दे।
40,000 mtu anakufa. Wipe it out.
तो हम वो 40,000 करोड़
40,000. Lakini hiyo 40,000 hawa watu wote ni kwa ajili ya kura zao. Hao wote waliokufa 10,281, si ni 821, wote ni kwa ajili ya kura zao, kwa sababu walimchagua kiongozi ambaye sio. Sisi ndo waizi, lakini viongozi si waizi, si ndio?
अपने कहना
Vipi kuhusiana huyu eh?
बड़े मिलकर आई।
Labda wewe unaweza ukajikuta kwamba baba yako labda ni mzuri sana. Sasa ukikutana baba yako mwambie jina langu naitwa nani. Alimtajia jina lakini hatujalisikia.
Amount received.
Pesa imeingia kudadeki. Pesa imeingia, hiyo pesa imehitaji si pesa mingi. Pesa ya maana. Alafu mzigo umeingia kwenye account. Utasemaje kwa mfano? A pleasures. What is meaning? What? No pleasures. No, no. Hiyo haingii hiyo.
थोड़ा दुखद रहा नहीं
Hiyo itakuwa ni aibu. Ngoja kwanza. Wewe uliyekufa amka.
जरा
Amka. Ule aliyekufa anaamka.
छोड़ो।
Mimi ni nani sasa? Mnaniita nani? Nimemfufua na mtu huyo namuita Iskra. Dogo alipiga makofi. Kamfufua mtu akanika mchezo. Jamaa anataka kuwanyoosha labda viongozi